Na sisi ambao tunafanya kilimo cha miti hatuna mashaka, kilimo cha miti ni sehemu ya utunzaji wa mazingira. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, Mungu atatujalia kuifikia siku hiyo. Ni siku ya upandaji miti katika wilaya nzima ya Songea. Sisi tunaijua miti rafiki wa maji. Sisi tutakaporudi, twendeni tukaandae ile miti au miche ya miti rafiki ya maji, ili tutakapokwenda kupanda miti tuipande na hiyo pia miti rafiki ya maji katika mazingira yetu kama sehemu ya uhifadhi wa mazingira. Naagiza vijiji vyote viwe na ushirikiano na shamba la miti Wino. Ninyi ambao mmepata fursa ya kushiriki katika mkutano huu, tukashiriki mjadala, ninyi ndio wajumbe wazuri kabisa wa kufikisha yale yote ambayo tumeyajadili hapa. La pili, wenye viti, nendeni mkaitishe mikutano mikuu ya vijiji. Fikisheni ujumbe juu ya haya yote ambayo tumeyajadili na kuhakikisha kwamba mnaunda kamati za mazingira, mnahuisha sheria ndogo za vijiji ambazo zitawashughulikia wote ambao wanachoma moto ovyo bila kufuata sheria.
Kwa leo tulikuja kuweka mikakati mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira, mojawapo ikiwa ni kukubaliana na viongozi wa vijiji, miti tutakayowapa watahakikisha inapandwa na inatunzwa. Sisi kama shamba tutazalisha miti katika kutimiza maelekezo ya viongozi, lakini viongozi wa vijiji na kata na halmashauri na wataalamu wao wamewekewa malengo na mkuu wa wilaya kwamba wahakikishe ile miti inatunzwa ili kufikia ukuaji, kuhakikisha tunapambana na hali ya ukame wa hali ya mazingira. Tumeandaa miche kwa ajili ya kuwagaia wananchi ili kutimiza malengo ya kuhakikisha kila kaya inapanda, kwa kila mtu ndani ya kaya anapanda miti mitano. Kwa hiyo kama kaya ina watu watano ni 5 mara 5. Kwa hiyo kwa kuanza, ila wenye uwezo wa kupanda miti zaidi pia watapatiwa miti hiyo, kwa sababu mpaka sasa tuna miche 200,000 ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kugawa kwa wananchi wa vijiji vinavyotuzunguka, ili kwamba wakipanda miti basi watahakikisha wanalinda mazingira, watahakikisha hawaanzishi moto ovyo. Kwa hiyo tutahakikisha sio lengo kupanda miti tu, bali kuhakikisha ile miti tunayoipanda inakuwa na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Mikakati tuliyoiweka leo pia ni viongozi wa vijiji kuhakikisha wanasimamia kikamilifu sheria ndogo za namna gani mtu anatakiwa hatua zipi azifanye ili kuhakikisha anapoandaa shamba lake asilete madhara ya moto kwake na kwa jirani yake. Kwa hiyo katika kuhakikisha hayo, sisi kama shamba tumeweka mikakati mbalimbali, ikiwa ni kuwa na kikosi maalum cha moto ambacho tunacho kiko masaa 24 kazini kuhakikisha hawaoni dalili yoyote ya moshi, na ikiwapo wakiona iwe ndani ya msitu iwe nje ya msitu, wanawahi mara moja kwenye eneo la tukio. Sambamba na hayo pia tumeboresha mawasiliano. Tuna minara mitatu inayoangaza umbali mrefu wa maeneo ya ndani ya shamba na nje ya shamba. Tumeweka mawasiliano ya radio calls ambapo mtu anaweza akawasiliana hata akiwa nje ya network za mitandao ya kawaida. Kwa hiyo itaboresha watu kufika kwa haraka kwenye eneo la matukio yanapotokea.
Tumepata maelekezo na maagizo. Agizo la kwanza kabisa ambaye amelisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 ni siku ya upandaji miti. Kwa hiyo tumeelekezwa sasa tuhamasishe kwenye maeneo yetu kwa kila kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji hakikishe kwenye kaya yake, kwenye kaya maeneo yake, yani kwa makadirio kila kaya hakikishe imepanda miti 5. Kwa hiyo sisi kama viongozi tusimamie hilo zoezi ili hilo zoezi liweze kutekeleza kutimiza maagizo ambayo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini kingine ambayo amesema hivi kwa vijiji vile ambavyo vina ile kamati ya mazingira viendelee kusimamia majukumu ya kamati, lakini kwa vijiji ambavyo bado havina au kama vinavyo ile wanazo ile kamati ila labda kama imesinzia fulani, Kwa hiyo tuende tuuishe ile kamati ili iweze kusimamia shughuli zote ambazo zinaelekeza hususan kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira, vyanzo vya maji, uchomaji moto ovyo, hasa hasa moto kichaa, na wale wote ambao watakuwa wamekutwa na hiyo shutuma ya kuchoma moto waweze kuchukuliwa hatua.